Mwenzetu Mariam Shedafa hapo jana wakati wa pambano la Mwakinyo na Tinampay alipita katika mitaa kadhaa kuona namna ambavyo watu wa Tanga walikuwa wakimshuhudia shujaa wao kupitia Azam Sports 2.
Ni bondia ambaye anaweza akachukua ngumi ya aina yoyote.
Wakati pambano hilo lilipokuwa linapigwa hapo jana usiku, nilizunguka kwenye baadhi ya mabanda ambayo yalikuwa yanaonyesha mubashara kupitia chaneli yetu ya Azam Sports 2 na kushuhudia mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi. Baada ya pambano hilo kumalizika na Hassan Mwakinyo kuibuka na ushindi dhidi ya bondia Arnel Tinampay, shangwe la wakazi wa jiji la Tanga likahamia katika eneo la Makorora nyumbani kwao Hassan Mwakinyo.
Kwanza kitu ambacho nimefurahi Mwakinyo, yule jamaa kwanza, yani ni mtu mwenye experience, amecheza mapambano mengi, umeelewa? Kwa hiyo Mwakinyo kitu alichokifanya alimwacha apige tu kwenye tumbo, lakini kitu alichokuwa anakwenda nacho ni point za msingi.
Yule Filipino kwanza akakomaa. Kwa hiyo watu wanamlaumu Hassan Mwakinyo kukaa kwenye ringi, au mimi naona kama sio pambanaji, kwa sababu Hassan Mwakinyo kakaa kwenye ringi ili kutafuta pointi. Filipino kapiga ngumi nyingi, lakini ngumi nyingi ilikuwa za tumbo, hazina faida.
Kwa kweli Mwakinyo ametufurahisha sana Watanzania, tunafurahi sana. Tumeacha usingizi kwa kufurahisha mtoto wetu Mwakinyo, tuna furaha sana hapa Tanzania.
Tulijua tokea mwanzo ndio mambo sasa tumekauka, yani mpango mzima Tanga tushindi na kitu.
Bondia wetu amefanya mazoezi ya kutosha kwa ajili ya Tinampay, na Tinampay ameonyesha amefanya uwezo wake, amejitutumua, lakini kutokana na mpinzani wake yupo vizuri zaidi, ameshindwa kufanya kitu kwa siku ya leo, na zimeonekana ngumi dhahiri za bondia wetu Hassan Mwakinyo zikiwa zinarushwa kwa mpangilio na zimemgusa nyingi Tinampay, na mpaka pale pambano mwisho wa mchezo majaji wetu wameonyesha kabisa Hassan Mwakinyo ni dhahiri ameshinda.
Hiyo ndio shangwe ya wakazi wa jiji hili la Tanga baada ya ndugu yao Hassan Mwakinyo kushinda pambano hilo.